Na haimaanishi kwamba tunaposema ni wajibu kwa kila mmoja kuingia katika Uislamu kuwa tuwashikie mapanga kwamba lazima muingie katika Uislamu, mnataka mstaki lazima muingie katika Uislamu. La, bali maana yake amri iliyokuja kutoka kwa Allah inamlazimisha kila mtu awe Muislamu, na kwamba yoyote atakayekataa kuingia katika Uislamu atapata adhabu kali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa dalili ambazo zinabainisha kwamba ni wajibu kila mmoja kuwa Muislamu na wala mtu hana khiari ya kuchagua dini aitakayo, dini teule, dini ambayo inatakiwa mbele ya Allah ni Uislamu, na kila mmoja lazima ashikamane na Uislamu. Na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu, yote yule ambaye atataka kinyume cha Uislamu dini, akachagua kinyume cha Uislamu dini, yani akachagua dini isiyokuwa ya Uislamu kama ndiyo dini yake, falan yuqbala minhu, hatakubaliwa. Yoyote ambaye atachagua dini ambayo sio Uislamu kama ndiyo dini yake, hatakubaliwa. Yoyote ambaye atamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia dini ambayo sio Uislamu, hatakubaliwa. Falan yuqbala minhu, hatakubaliwa. Yoyote atakayefanya ibada za kujikurubisha kwa Allah, ibada ambazo sio ibada za Kiislamu, hatakubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na yeye akhira atakuwa miongoni mwa watu wenye kupata hasara. Kwa maana mtu lazima dini yake iwe ni dini ya Uislamu, au chague Uislamu kuwa ndiyo dini yake, na wala anaachane na dini zote ambazo sio dini ya Uislamu, na muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Uislamu. Akiomba dua aombe dua kupitia utaratibu wa Uislamu. Atakayeomba dua au akaombewa dua kupitia utaratibu wa dini nyingine, dini ya Manaswara, dini ya Mayahudi, kupitia maaskofu, mapadri na kadha na kadha, hatukubaliwa. Kwa nini? Ameharibu, amevunja utaratibu, kwa sababu atakuwa ametaka kinyume cha Uislamu dini ambayo sio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalalatul aya ala maqsudi albab, maana ya aya juu ya maksudio ya mlango, hiya alwa'idu shadid, ni vitisho vikali. Hiya alwa'idu ashadid, ni vitisho vikali, fi man ibtagha ghaira dini alislam, kwa yule ambaye amechagua dini ambayo sio Uislamu. Yule ambaye amechagua dini ambayo sio Uislamu, Allah amemwandalia adhabu kali. Walwa'idu la yakunu illa bifi'li almuharram au taraki alwajib, na adhabu haiandaliwi isipokuwa kwa mtu ambaye amefanya jambo la haramu au ameacha kufanya jambo la wajibu. Mtu akifanya jambo la haramu, huyu ajiandae, anastahili kupata adhabu. Na mtu akiacha jambo la wajibu ambalo Allah amewalazimisha waja kwamba jambo hilo lazima walifanye, pia naye anastahili adhabu. Na hapa kwa kuacha kwake kushikamana na Uislamu, faala almuharram, ameshikamana na amefanya jambo la haramu. Kwani kila mmoja ni lazima ashikamane na dini ya Uislamu na afanye ibada ambazo zinapitia katika mfumo wa Uislamu. Wa qawlihi ta'ala, na kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Hakika dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Kwa maana dini ambazo si Uislamu sio dini za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana kila mmoja lazima ashikamane na Uislamu.
Wa dalalatu al-aya ala maqsudi albab, na dalili ya aya juu ya maksudi ya mlango, hiya bayanu anna ad-din al-ma'mura bihi, huwa al-bayanu anna ad-din al-ma'mura bihi alladhi yuhaqqiqu ibadata Allah huwa al-islam. Huwa bayanu anna ad-din al-ma'mura alladhi yuhaqqiqu ibadata Allah huwa al-islam. Katika hii aya kuna ubainifu wa kwamba dini ambayo imeamrishwa watu washikamane nayo, ambayo dini hiyo inathibitisha na kuhakikisha ibada za Allah ni Uislamu. Kwa hiyo ukifanya ibada kupitia dini nyingine kinyume cha Uislamu hautokubaliwa. Hiyo ibada haitokubaliwa. Ibada inayokubaliwa ni ile ambayo inapitia katika Uislamu, katika dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.